Ehe, Zuu. Nataka uniambie umelala wapi?
Uko ndani.
Ndani ya wapi?
Uko.
Nimezunguka usiku kila chumba hapo, si huko ndani hapa.
Nilikuwa huko huko. Ui.
Sasa leo nakutandika, nikutia adabu kwa sababu wewe ukana huna heshima wewe.
Nilikuwa huko. Ma, nilikuwa huko ndani.
Ah, uko mtu ambaye huna adabu kwenye nyumba. Unaingia wewe mtu.
Kuna nini?
Hasikii huyu mtoto unajua.
Ah, amefanya nini tena?
Analala wapi mtoto?
Sema lala hapa ndani.
Usiku nazunguka hapa bedroom after bedroom, bedroom after bedroom. Hakuwa huyu.
Yuko mume wangu, mtoto amelala hapa ndani jamani, mbona bado ni asubuhi mwapenda maneno?
Sio hivyo, kwa sababu mashtaka yake yanakuja nyumbani kila siku hapa. Kila siku na mashtaka hapa kwamba Zuu asikii, Zuu alala kwa wanaume sio nini.
Ah, hebu Zuu ingia ndani kidogo. Mume wangu, hebu tuliza hasira. Zuu amelala hapa hapa ndani. Na ambao wakupa mashtaka huko nje, Zuu amefanya hivi. Kwani huko nje hakuna watoto wengine mpaka Zuu?
Sikiza. Huyu unajua si mwanangu, namlea, sawa? Lakini lazima anyoke na awe na maadili.
Lakini sasa kumnyosha sio kumshikia fagio na kumchapa.
Niadhibiwe ndio ajue njia, sawa ni ipi ya kuishi.
Sasa sikiza, mimi Zuu nitaongea naye. Lakini kama ni Zuu kulala, mimi nina uhakika Zuu amelala hapa hapa ndani. Ni asubuhi nilikuwa ninamtuma hapo nje kidogo, labda wewe ndio umeghafilika kidogo, mimi sitojua, lakini Zuu mimi nitaongea naye.
Mimi maisha haya ya kwamba mtoto unaishi naye kwenye nyumba lakini wasikia sio ameenda wapi, amfanya nini, sipendi.
Kwa hiyo mwanangu washikamana na watu huko nje.
Ataharibu CV yangu kwenye mji.
Basi bwana yaishe. Ingia ndani ukatulie. Sasa bado ni asubuhi, naomba ile fagio kidogo. Ingia ndani ukatulie na kuendelea chai unywe na kazini. Mimi Zuu nitaongea naye, wala usiwe na wasiwasi. Jamani. Wezo. Hebu keti tuongee. Keti. Haya, ndio nini shangazi kurudi saa hizi? Asubuhi hii.
Nilipitiliwa.
Nilikwambiaje jana nilivyoniambia nataka kutoka?
Bahati mbaya ma.
Watu wanasababisha matatizo na mwanamume, mimi sitaki shida Zuu. Kwa mfano sasa hapa yule mwanamume akasirika tufukuzwe, fikiri tutaenda wapi?
Hiyo kucheza naye kiakili.
Unajua kucheza naye kiakili kweli? Yule mwana asubuhi alikuwa mpaniki.
We.
Alifagio mwenzako.
Ningetiwa nani li?
Sasa hayo yote yameisha, fanya hivi basi makoto.
Mama naye.
Zulfa, mimi sija kuzaa uje ushangae shangae huku duniani.
Yaishe.
Fanya hivyo mapema mapema sasa asubuhi, chama cha dai, mama changamke.
Penda vyema tu. Ya Rabbi.
Zulfa. Usiku mzima bango tano. Ah, Zulfa ntania.
Zingine atanitumia sina ma.
Hebu niangalie. Zulfa. 500 mwanangu.
Atanitumia nsema.
Hata kutumia saa ngapi?
Baadaye.
Wewe umekopeshwa mpenzi.
Si hizo kidogo.
Sasa hizi 500 mimi na nipachanga vipi? Unajua mamako mimi sina kazi, wewe ndio kunisaidia mimi, wewe ndio kuniweka mjini, 500 hiyo vipi?
Hiyo mipango yako hiyo ndio nitoe hizo pesa zingine baadaye. Kama hutaki niache nitazila mwenyewe.
Kwa watakutumia. Kwa watakutumia kama shilingi ngapi?
Mimi sijui lakini atatuma.
Basi fanya hivyo, nenda kaoge mpenzi, chai iko tayari, hakikisha yuatuma. Huyu babako mimi niachie bwana. Hii nyumba lazima tutawale.
Nakuelewa. Yakasikia.
Basi acha nikamwekee chai maana sivyo alivyo panic.
Haya baadaye. Zangu akapewa mama, akapewa mimi.
Haya, mume wangu maji haya.
Ah, shukrani mke wangu.
Karibu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Kwanza kabisa mimi naomba unisamehe kwa kitendo kilichotokea leo asubuhi. Na naomba pia nikushukuru kwa sababu uliweza kunichukua mimi pamoja na mtoto wangu Zuu na ukatukubali kwenye maisha yako. Zuu ni mtoto na tabia zake nazijua mimi zaidi kwa sababu mimi ni mama yake mzazi. Kwa hiyo wewe unapokuwa na hasira labda na mtoto utamfanya mtoto akuogope mume wangu.
Ah, unajua mke wangu sio hivyo, lakini mimi nataka Zuu anyokewe. Na maneno nayosikia kule nje, mara Zuu amfanya hivi, mara sio alikuwa na nani, sio nini. Matupe ya kila aina narushiwa yule mtoto. Sasa hata mimi inaonekana kwamba simlezi. Akiharibikiwa Zuu, mimi pia nitakuwa nimeharibikiwa. Nipata. Kwa hivyo mimi lengo langu ni kwamba angalau anyooke, awe mwanamke bora. Pia unajua yule namlinda kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Pia nakupenda.
Najua.
Sasa nisingependa kwamba uharibikiwe maharibikiwe yule mtoto. Na akiharibikiwa pia mapenzi yetu yatashuka, na sitaki iwe hivyo.
Sawa mume wangu.
Sawa, haina shida, mimi Zuu nimeongea naye na nakuahidi Zuu atajirekebisha. Mambo tu kidogo, lakini kila kitu kiko sawa, usijali.
Mimi nashukuru kwa hilo, kwa sababu sisi wawili tukiwa pamoja hivi mambo yatakuwa sawa.
Kabisa. Basi sawa.
Kulikuwa kuna njugu zangu ninakuja nazo jana.
Ziko jikoni, acha nikapokee.
Alafu tutasha kijikahawa, unajua kuna mpira pale. Na Arsenal inacheza leo.
Wewe nawe uachi.
Ah, siwezi acha.
Basi sawa.
Ah, sawa mke wangu.